Mtazamaji wa Bella TV pamoja na Atu Media, leo imempendeza Mungu tuwepo hapa katika kanisa la Mito ya Baraka chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Mwakibolwa, ambapo kumefanyika tamasha kubwa la kihistoria lililoandaliwa na mtumishi wa Mungu mwimbaji wa nyimbo za Injili Kizza Blessing. Na mbele yetu tuko na mtumishi wa Mungu Komando wa Yesu, amekuwepo mahali hapa kwa ajili ya kumsapoti mtumishi wa Mungu Kizza Blessing. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Ni njema kabisa, hongera kwa kuja kumsapoti mtumishi wa Mungu.
Nashukuru, nashukuru.
Amen. Ukaribu wako wewe na Kizza Blessing ukoje katika huduma?
Kwanza namba moja ni mwimbaji mwenzangu, hilo la kwanza, manake ni dada yangu katika ulimwengu wa roho na wa mwili pia. Lakini pia ukaribu ni kwamba mimi niliokokea katika kanisa hili la Mito ya Baraka. Yaani nilipompokea Yesu, ili kanisa ndo ambalo lilinibatiza. Kwa hiyo hapo ndo nilianza kumfahamu. Kwa hiyo tumetoka naye mbali kidogo.
Mapokeo umeyaonaje na mwamko wa waimbaji wengine kumsupport mtumishi wa Mungu huyu?
Inatia moyo, waimbaji wanaonyesha ushirikiano na hivi ndio inavyotakiwa. Yaani tusupport kazi ya Mungu, tusupport waimbaji wenzetu. Kwa sababu sisi waimbaji ndio tunajua changamoto tunazozipitia. Kwa hiyo ukiona mwenzako ameandaa tukio, basi msupport kwa sababu ni huduma ambayo inakuhusu pia, unaelewa kwamba tunapitia mangapi. Kwa hiyo usipomsupport na kumtia moyo inakuwa kama unamrudisha nyuma pia hata kihuduma.
Okay. Tukizungumzia kwa jina lako, watu wengi wameendelea kukufuatilia na imekuwa ikisemekana kwamba waimbaji maarufu ni ngumu kwenda kuwasupport waimbaji wengine, lakini kwako ni tofauti. Labda hili swala unalizungumziaje?
Mimi nachojua ni kwamba tunasapotiana. Shida tu inakuwa kwamba ni taarifa ya mwimbaji. Unaweza ukaandaa tukio basi ukaalika labda fulani na fulani fulani, labda ile taarifa isikufikie, lakini tukiwa na nafasi watu na support. Labda tukiwa kwenye huduma zingine, labda pengine ni mbali kidogo na mazingira ambayo unafanyia tukio lako, inakuwa ni ngumu mimi kupatikana, lakini tuko pamoja.
Tukirudi kwenye maisha yako binafsi ya huduma, tunaona matokeo makubwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Asili ya mafanikio ya hapo ulipofika ni nini, na pengine kwa mwaka 2026 tutarajie Komando wa Yesu akiandaa tamasha kama alivyofanya Kizza Blessing?
Kama itakuwa ni mpango wa Mungu nitafanya kitu kama hicho. Unajua tamasha ni njia tu ya kuwakusanisha watu, lakini namba moja tumeitwa kumtumikia Mungu kwanza kwa njia ya uimbaji, hasa kwa sisi waimbaji. Kwa hiyo umeuliza siri kubwa, mimi kwa upande wangu siri kubwa ni kumwamini Yesu na kuamini kwamba Mungu akishasema yes huwa ni yes. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akasema no. Sawa. Kwa hiyo huwa naamini hivyo, ndio maana hata huduma yangu au niseme huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu huwa naiendesha katika misingi hiyo kwamba Mungu akisema ndio huwa siangalii mazingira. Mimi hata nikitaka kutoa nyimbo huwa sinaga mambo ya kukamati kwamba nikae sasa nafanyeje ili nyimbo ifanye moja mbili tatu. Nikisema sasa ni wakati wa kutoa huwa natoa, huku nikiamini kwamba kama ni wakati wa Mungu utatembea, kama si wakati wa Mungu hautatembea. Lakini mwisho wa siku pia niseme tu kwamba huwa hatutoe nyimbo ili zitembee. Kwanza ujue hivyo, unajua kutembea hiyo ni kitu kingine. Mungu ametuita tumtumikie, tumuimbie, si kwamba tumtumikie ili nyimbo zetu zitrend. Hiyo trend ni wanasema ndio ile wakasema kwamba na mengine mtazidishiwa. Hiyo ni kama ni ziada tu. Kwa hiyo nishauri tu waimbaji kwamba tusiimbe nyimbo kwa akili za kwamba nataka nyimbo itrend. Ukiimba nyimbo kwa staili hiyo au ukiwa unamtumikia Mungu kwa staili hiyo utakata tamaa, kwa sababu anayetrendisha nyimbo sio mwanadamu, ni Mungu. Kwa hiyo nishauri tu kwamba tunapoingia studio kurekodi nyimbo, namba moja tuamini kwamba tunamtumikia Mungu aliyetuumba. Sasa mambo ya nyimbo kutembea, hata ikiwabariki watu watano, wewe sema haleluya, kwa sababu si kazi yako. Yes.
Tukirudi kwenye changamoto ambayo imetokea, ni pigo kubwa kwa waimbaji wa nyimbo za Injili kuondokewa na mpendwa mwenzetu Irene Robert ambaye amefariki, lakini tumeona taarifa zikisuasua, nani anatoa taarifa, watu wanapokea maoni mseto. Pengine turudi kwa ninyi waimbaji wa nyimbo za Injili, hali hii ya ushirikishwaji wa kutoa taarifa kwa muda mwafaka, lakini mahusiano ya karibu kama yameonekana bado yako chini, shida ni nini?
Siwezi kujua kiundani, siwezi nikazungumzia maana siyajui kiundani, lakini mimi ninachosema tu ni kwamba waimbaji tupendane.
Tupendane. Sasa hivi inakuwa kama ni kawaida tu, mwimbaji anapopotea ndo tunaona watu wanajitokeza kwamba fulani namfahamu, alikuwa mtu mzuri, alifanya hivi, lakini wakati akiwa hai hatuoni hizo support, hatuoni watu wakimsupport. Kwa sababu leo hii huyu dada yangu amepostiwa na watu wengi sana, hata nyimbo zake nimeona zimepostiwa, lakini wakati yuko hai kuna watu wengine ndo wamemjulia baada ya yeye kufa, ndo wamemjua hapo. Sasa niseme tu kwamba hebu tusapoti wenzetu wakati bado wangali hai, sio kwamba mtu akishakufa ndo tunaanza kusapoti. Huo ni unafiki kama unafiki mwingine. Kwa hiyo niombe tu kwamba tuache unafiki, tupendane. Yes.
Asante sana, endelea kufuatilia Bella TV pamoja na Atu Media.